أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين يتبعون النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa ya maisha, fursa ya uhai na uzima na afya, na tukaweza kukutana tena leo katika darsa yetu ya 25 ambao twataka kuingia katika mlango wetu wa mwisho wa kumaliza darsa yetu hii inshallah, Mungu akitupa taufiki. Na napenda kabla ya kuanza hili darsa kuwaomba radhi na samahani, pengine mwaweza kuona upungufu kwa sababu ya matatizo ya umeme, kwa hivyo mutatuvumilia katika hali ya mwangaza kiasi fulani ni wa kubambanya. Mada yetu ambayo tunataka kuianza ya leo ni mambo gani ambayo yasababisha kuboresha nguvu ya kufikiri yetu na hali ya kufikiri na kutufanya tufikiri inavyotakikana, na ni mambo gani ambayo yasababisha kudhoofisha na kuatilisha nguvu hii ya kufikiri. Au kwa lugha fupi twaweza kunena leo, vipi tutaboresha nguvu yetu ya kufikiri, sawa iwe ni kwa upande wa kutafuta zitu za kutia nguvu ama zile za kuepuka yale ambayo ni ya kudhoofisha. Na hapa ndipo mahala ambapo pia nataka tuwe makini, na ni kama naweza kuambia sasa pia twahitaji kutekeleza yale tuliojifundisha nyuma. Sasa ni kama twahitaji sasa hivi tuje katika zitu za practical kiasi fulani, kama vile nyuma tulisoma misingi mikubwa ya nadharia. Na lau si darasa ambayo tuko mbali hatuonani, ni ya kuzungumza mtu mmoja. Kipande hiki ningependa zaidi nitumie uslubu wa wanaoita uslubu suali wal jawab ama uslubu almunaqasha kuliko kutumia tariqatul ilqai wal muhadhara, Kuliko kutumia ndia ya kutoa muhadhara moja kwa moja. Ingekuwa bora lau tuko mahala twaweza kuchangia pamoja, tukawa tunatumia tarika ya kuulizana na kujibu ama ya munakasha, ingefanana zaidi. Lakini nitajaribu na nitawaomba, japokuwa mko mbali na mimi, mujaribu kufikiri pamoja na mimi katika kutafuta majibu haya, tukitumia mwongozo tulionao. Yani kwa maana nyingine twataka kufikiri sasa. Kufikiria kuhusu nini? Kuhusu mambo mawili ya kimsingi na hata matatu. Jambo la kwanza tulisema kufikiri ni kuitembeza akili wakati unapokabiliwa na tatizo au changamoto kwa ajili ya kutafuta suluhisho ya tatizo lile. Hiyo ni nukta ya kwanza. Wafikiri kwa ajili ya kutafuta suluhisho. Pili, tukaambiwa kule nyuma pia kufikiri mara nyingine ni kutumia nguvu ya akili na haraka za fikra kwa min ajili ya kulifasiri jambo ama tukio linalopitika mbele ya macho yetu, kulitafutia tafsiri yake ya usawa na sahihi. Pia huambiwa umefikiri. Tatu, tukaambiwa kufikiri pia mara nyingine ni harakati za kiakili zinaojaribu kufanya atanabuu au al-istishraf, zinaojaribu kutabiri, si utabiri wa kiganga, utabiri wa kuanalyze na wa kusoma matukio, kutabiri yanayotokea au yatakayokutokea katika mustakabali, pia ni katika kufikiri. Sasa sisi leo twataka tutumie hatua hizi katika mambo mawili haswa. Kutafuta, tufikiri, kutafuta ni mambo gani ambayo yatatupa sisi nguvu katika kufikiri kwetu, na vile vile kutafuta mambo ambayo yamedhoofisha. Kwa nini tukadhoofika sisi kama Waislamu kifikra? Ni mambo gani yanayotudhoofisha? Na napenda kila mtu anayenisikiliza leo kuwaomba mujaribu kubuni fikra za kabla hatujaja mbele, tuone kwamba twaweza kupishana ama twaweza kulingana, na pia tufanye kama majaribio ya kwamba twafikiri kisawa ama hatufikiri kisawa. Hiyo ni nukta. Nukta nyingine, tutakapokulipata hili tatizo, mfano tukasema kwa nini leo umma wa Kiislamu uko nyuma, au jamii zetu, tusizungumze ulimwengu mzima, zaidi tuzungumze huku kwetu. Kwa nini jamii zetu huku ziko nyuma katika hali harakati za kufikiri na katika harakati za ubunifu? Sababu zake ni zipi? Hapa pia tuko katika tafsiru dhahira. Tunataka kulifasiri hili tukio limezojitokeza la kijamii na la kifikra limesababishwa na nini, kisha ndio tuje kwenye suluhisho, tutafanya nini? Na kabla sijaingia kwenye mifano ya kielimu, napenda leo nianze na mifano hii ama mfano mmoja, ikibidi ikiongeza nitaongeza wa pili. Na napenda munifuate kwa makini sana na musigande kwenye mfano wenyewe zaidi kuliko kuangalia fikra ninazozilenga zifahamike katika mfano huu. Mathalan, lau mtu aliamka nyumbani kwake, mtu yoyote akitaamali pale ndani ya nyumba kuna jambo la kimaajabu limetokea la dhiki sana. Jambo gani? Akuta hawa wanaoitwa hasharati, zilulu mathalan, maende nini nini, pameenea pale nyumbani wengi sana. Akiingia chumbani huwakuta, akienda sitting room huwakuta. Tuangalie ni damanini mfano na huyu atakavyokufikiri. Huyu amekabiliwa na tatizo kwanza, kuna tatizo la hasharati hawa ndani ya nyumba yake. Pili, ataka tafsiri ya tatizo hili lilianzaje. Akakutana na watu watatu ama wanne. Mtu wa kwanza mathalan ni shekhe. Shekhe yani kwa maana ustadhi wa kidini.
Huyu alipoulizwa akapekewa lile tatizo, akaambiwa bana, mimi nimelala nyumbani na nimeamka nimeona hawa hasharati hawa zilulu, maende, nini nini, kila aina, wamenitia dhiki. Sababu ni nini na suluhisho ni nini? Ule shekhe akamwambia, kulingana na hadithi ziliyoko katika dini, ziko hadithi zasema kwamba mara nyingi ukiona wanyama hawa aina fulani ndani ya nyumba yako ni dalili au ni ishara ya kwamba pale pana hasadi nyingi pale nyumbani, pana ukorofi kiasi fulani pale nyumbani. Kwa hivyo sababu ya hawa hasharati walioko ndani ya nyumba yako, hawa wamesababishwa na hasad na wamesababishwa na mambo ya ukorofi na nini. Sawa, amelifasiri tukio hoyo, amelieleza sababu yake. Suluhisho, shekhe, tupe suluhisho kulingana na sababu aloi-identify huyu shekhe. Ame-identify sababu kwa mtazamo wa kidini, sababu za kidini na ni sababu za kiakhlaq au za kihasad na nini. Sasa tutaiondosha vipi hili tatizo? Amwambia hili tatizo sasa pataka hapa nyumbani pasomwe dua mathalan. Amwambia mathalan utasoma Albadiri, ama utasoma Taibal Asmai, ama utasoma Nabahani, ama utasoma Aljawshanul Kabir, ama endelea dua. Hivyo kukafanywa dua. Dua ikamalizika, kukaketiwa siku mbili tatu, hali haikubadilika. Hasharati bado wako, panya bado wapo pale pale na nini. Ikabidi aendewe mtu mwingine sasa wa pili. Mtu wa pili alipokuja, kuna tatizo hili lataka suluhisho na lataka tafsiri, yani twataka tufikiri kulitafutia. Alipokuja huyu ni mwalimu. Mwalimu hii ya pili si kama ile ustadhi, huyu ni mwalimu kwa maana mambo ya uganga huyu. Huyu akia naye akaketi akaangalia pale nyumbani, akaangalia wale maende wameenea chumbani wapi wapi, akia akamwambia, bana wewe, kuna mtu amekuchapa vibaya sana yani. Haya ni mambo ya sihiri haya, na wewe umefanyiwa jambo ndio kumetokea mambo kama haya. Sasa huyu amepeka kwenye sababu za kiganga. Sasa suluhisho nini? Akamwambia sasa suluhisho wewe yatakikana mathalan mambo mingi hapa, kwa sababu mambo ni mazito haya. Kwatakikana mando tupate mnyama tutinde hapa nyumbani, kama ni mbuzi, kama ni kuku tumtinde. Kisha twatakikana nitakuandikia mimi talasimu fulani utayaangika katika kila pembe ya hii nyumba, na mambo yake akamwelezea, na utafanya kadhaa na utafanya kadhaa, na mtema upe na mtema mwekundu na kuku sijui kadhaa na nini. Taban kukafanywa, yakafanywa yale yakamalizika, tatizo halikuondoka, liko pale pale. Sasa akaja mtu wa tatu, mzee mwenye busara. Sasa si shekhe, si ustadhi, wala si mwalimu kwa maana ya mganga. Taban jamani, mimi napiga ni mifano tu ha? Wala ni mwalimu, lakini ni mtu mwenye busara pale mtaani. Akaenda akashtakiwa hili tatizo. Ehe, tatizo hili kunani? Ule akamwambia, bana, mimi ninavyoona hili tatizo aliko nyumbani kwako, hili tatizo liko kwa jirani yako. Huyu jirani yako mimi ninavyosikia hapa habari zilizoko mwini ni mtu hakupendi sana, na yawezekana usiku huwarusha hawa huyu kwa hiyo. Sasa suluhisho wewe ni ima umpeke kwa chifu huyu, ama ushtaki polisi, ama upambane naye kivovote. Ukaendewa kwa chifu na nini nini, tatizo alikuondoka. Akaitwa mtu wa nne. Alipoitwa mtu wa nne, tumjalie ni mtu wa kutoka public health. Mtu wa kutoka public health akaja akaingia ndani ya nyumba, akaangalia ile hali, akamwambia choo chako ni aina gani? Akamwambia choo changu mimi ni hiki cha kisasa cha kuflashi, ama ni zile za zamani za mashimo? Akamwambia zile za zamani za mashimo zile. Ule akaingia chooni, kapiga mataa, akaangalia, akamwambia Kuna matatizo mawili hapa nyumbani kwako mimi nimeyaona. Gani? Akamwambia tatizo la kwanza, lindi lako limejaa. Lindi lako, na ni yale malindi ya kizamani, sio haya ya kufinikwa kuflash, yale ya tundu moja kwa moja, limejaa na hawa hasharati wingi hutoka kule chooni. Pili, taka wewe hutupi hapa nyumbani. Wewe una tabia ya kuvundika uchafu ndani ya nyumba, taka za yana za yuzi na za kula zilotupwa nini zimeozeana pale ndani kwa ndani, ndio kumekuwa sasa panya huja pale, maende huja pale, ndi huja pale. Sasa masdar hiyo ni tafsiri hiyo, masdar ya hawa hasharati, ili tatizo uloliona ndani ya nyumba inatoka hapa chooni kwako na hizi taka zako, ima uloziweka kiwandani ama unazozitupa nje ya mlango wako. Suluhisho nini? Suluhisho mwanzo ni kuja kupigiwa dawa hawa walioko nje wakafa, na ukatatua masdari ya kutoka haya matatizo, ukahakikisha umeweka usafi na lindi limefukuliwa, na tutakuletea dawa utie ndani ya ile lindi. Sasa hapa sisi tuko mbele ya tafkiri nne. Nataraji mumezishika jamanini, sina wakati wa kurudia mara kwa mara. Tuna tafsiri ya shekhe, tuna tafsiri ya mchawi mganga, tuna tafsiri ya mtu mwenye busara mtaani, tuna na tafsiri ya mfano muhusika wa mambo ya afya. Sawa? Wote wamekuja kutaka kulitatua tatizo moja na kutaka kulitafsiri tatizo moja. Lakini wa kwanza sineni amekosa, yiko kwenye dini riwaya hizo na ziko fikra hizo. Tatizo lake haliko kwenye yeye amekosea kurudia kutegemea dini, la hasha wakala. Tatizo lake liko kwenye yeye ametabik fikra ya kidini mahali ambapo sipaki. Kuna wakati twakosea katika kufikiri kwa sababu twafikiri misingi tunayoitegemea ya makosa. Hiyo ni ya kwanza. Kuna na wakati misingi tunayoitegemea ya sawa, lakini mahala tunapokuja kuitekeleza misingi ile twaitekeleza mahala ambapo si pake. Msingi wa hasad ni msingi wa kidini, uko kwenye dini, wa min sharri hasidin idha hasad. Msingi wa riwayati zinazosema moja katika ishara za hasharati katika nyumba ni ishara za hasad, zipo zaweza kuwa ni sahihi, ni dhaifu, ni masala mbali, lakini ilikuwa kabla huyaya kumwambia ule hini ni hasad, kama shekhe ulikuwa kwanza pia uangalie na sababu nyingine. Si kila ambaye kichwa chake kimeshika moto ana homa ama ana korona. Alama ya kupanda joto, temperature ya mtu katika mwili wake yaweza kuwa alama ya sababu zaidi ya moya. Sio uande tu ukipata alama uipeke hii malaria, hii ni corona, hii ni pressure, hii ni kadhaa, utakuwa umekosa. Kwanza fanya istiqra, na ndio utakuta leo kuna manhaj katika ilmu al-mantiq yaitwa dalilu dawrani wal istiqsa. Ni inamaanisha nini? Na hii wanaitumia katika investigation pia. Yatumika katika ilmu al-mantiq, katika manhaji za kielimu, na hawa watu wa serikali katika masala ya kuinvestigate kitu wanaitumia. Dalilu al-istiqsa wa dawran nini? Ni wakati tunapokuja kuliona tukio, twalitafutia sababu le tukio. Marhala ya kwanza wakwambia liekee faradhiyati tatu nne kulingana na upeo wa akili yako. Yaweza kuwa ni malaria, yaweza kuwa mathalan ni pressure, yaweza kuwa ni corona, yaweza kuwa, weka zile ihtimalat. Kama daktari utakuwa wajua ni maradhi mangapi yanayosababisha kupandisha temperature ya mtu ya joto, manne, Matano, yaweke yale. Kisha iandame faradhia moya moya katika kuithibitisha ama kuiangusha. Hii siyo, hii siyo, hii siyo, hii siyo, mpaka utabakiwa na moya, utaitolea dalili, utaithibitisha. Hiyo manhaji ya kufikiri huitwa dalilul istiqsai wa dawran. Sasa wewe wakati ulipokwenda kuoneshwa kuna panya wengi na maende wengi ndani ya nyumba, ungeweka faradhiyati kwanza. Yaweza kuwa ni hasad, yaweza kuwa ni mtu amemfanyia uganga kama uganga huko, yaweza kuwa mathalan jirani mkorofi humtilia taka hizi na nini haya, yaweza kuwa ye mwenyewe ni mchafu pia ndani ya nyumba, halindi usafi na nini. Kisha zifuate moya moya mpaka ukose kwamba nyumba yake usafi, choo chake kiko safi, taka hakuna ndani ya nyumba. Kwa hivyo masala ya kwamba maende hawa wameetwa na sababu za kimaumbile hakuna. Sasa hapo twende kwenye asbabu ghaibia, sababu za kighaibu. Usiye kutupa sababu za kighaibu ukawafanya watu kesho wakashuku dini, na dini sio ilokosea. Walokosea ni waloileta dini mahala ambapo sipake, wakaidhihirisha kama dini imekosea. Kwa sababu yule mtu ulomwambia halbadiri itaondosha hawa ama dua itaondosha hawa hasharati, ikasoma siku 10 halbadiri ile, kukasoma na Suratul An'ami kwa guu moya mathala, kesho kukapita siku 10 20, awaona waongezeka wale, utamfanya kidogo nafsi yake ianze kutingisika. Hii dini mvipi? Haya mambo mvipi? Na kumbe tatizo haliko kwa dini. Tatizo ni wewe umekuja kuitekeleza fikra ambayo sipake. Au ukenda ukatukua tukio waqiia, tukio lenye sababu zake za kihakika, ukaenda ukafasiri tafsiri za kikhurafa. Sasa hii mfano nilowapa, nimewapa mifano aina nne. Mimi nataka kuonesha katika mfano wa kwanza, wewe umetumia tafsiri ya kidini ukatoa suluhisho la kidini, ukakosea katika kwenda kutabikisha misingi ya kidini mahala ambapo si pake, umefikiri makosa. Pili, nimekupa mfano wa kikhurafa. Sasa amerogwa sijua nini, lakini ukauamini na ukenda ukaufasiria tatizo katika kufikiri kwako na ukautolea suluhisho la kikhurafati, la kisuperstition, na ukenda ukakwama usitatue tatizo lile. Hapa tatizo lako ni kwamba wewe hukupekeshwa na fikra halisi, umepekeshwa na khurafati. Haya nitakuja kuyazungumza. Ya kwanza, umepekeshwa na fikra halisi ya kidini, umeitekeleza makosa. Tatu, umepelekwa na chuki. Chuki ndio zimekupeleka na hawa kulifasiri tukio na kulitolea chuki, suluhisho kichuki. O ni jirani, o ana huyu kutoka unendeme, hanipendi, ana nini. Hizi zote ni fikra zinaopekeshwa na kichuki. Hizi hazitoi suluhisho na litakukwamisha. Tatu, umekwenda mahala panapohitajika, umetegemea misingi ya kielimu na utafiti. Tumeingia ndani ya nyumba, tumepeleleza kama ilikuwa ule mtu wa afya amepata choo kiko sawa sawa, debe lako la taka liko sawa sawa, nde nyumbani kwako barabara iko sawa sawa, tungekuja tukamwambia hapa, angekujibu bwana, mimi kwa upande wa kielimu kwa vile kweli mpaka sasa sijaelewa maende hawa watoka wapi. Hapo sasa umwambia nenda zako niletee ustadhi sasa anisomee na mimi Halbadiri. Hunu ni mfano, napenda muzingatie na muone katika jinsi tunavyofikiri kupambana na mambo, twarudi kwa nani na twarudi kwenye misingi gani na twaitumia vipi na wapi twaweza kukosa na wapi twaweza kupata. Sasa ikifahamika hayo, ndiyo leo nataka kuja na msomi mwingine ambaye pia nitawatajia zitabu zake ziwili muhimu, mwende mukazisome pia mkizipata, na sijui kama zitapatikana, lakini bila shaka ziko kwenye mitandao. Nayo yuko hai, Mwenyezi Mungu ampe afya na uzima na muhifadhi. Naye ni Sheikh Hassan As-Saffar. Huyu ni mwanachuoni yuko Saudia, upande wa Qatif kule. Huyu ana zitabu, zijitabu, hata si zitabu, zijitabu zitoto ziwili ameziandika miaka ya nyuma sana, Kimoja katika kukisoma nimekiona ni kabla ya takriban miaka 20 iliyopita. Kitabu kimoja akiita At-Taghyiru Thaqafi Awalan. Narudia, At-Taghyiru Thaqafi Awalan. Yani ataka kuzungumza kwenye kitabu hiki kwamba mageuzi ni lazima yaanze kwenye utamaduni, kwenye thakafa. Mageuzi mengine yoyote yakianza kwenye nyanja nyingine yatakwenda kutoa matokeo ya makosa. Hiki ni kitabu, sitaki kukizungumza hichi kitabu. Kisa ana na kijitabu kingine kimechapishwa peke yake kidogo, ama mara nyingine kimekuja kuchapishwa pamoja na hiki At-Taghyiru Thaqafi, zimetangamanwa, chaitwa Falnuhattimil Aghlal, tuvundeni pingu, yani tujikomboeni. Sasa katika hiki cha pili hiki anachokiita Falnuhattimil Aghlal, amekuja kutaka kujibu hili suala. Ye azungumza mambo mingi, mimi nimekwenda kutukua yanaokubaliana na hapa nilipo mimi, na niazime fikra kutoka kwake, niengeze na mimi mifano na kuiteremsha kwenye hali ya kwetu huku halisi. Yeye amekuja sampuli hini, asema sisi tuko na maswali mawili hapa. Swali la kwanza ni mambo gani yatamfanya mwanadamu aboreshe akili yake? Swali la kwanza. Swali la pili ni mambo gani yanayomfanya mwanadamu aatilike na izie akili yake na fikra zake. Yani yapi yanaangusha akili na yapi yanaboresha akili. Hapa akaja akasema usawa wa mambo, tuande hili suala la pili. Hili suala la kwanza halistahiki kuulizwa. Manhaji hiyo ya kufikiri sasa nataka muone. Tukianza kufikiri hapa kwenye suala la kwanza kutafuta mambo yatakao kuboresha akili zetu, ni kama kuteka, kwa lugha za kikwetu, ni kama kuteka mai kwa kitasi kutia katika birika mbovu. Sijui watu wanne watanifahamu. Yani usumbuke utukuzie kikebe kama hiki wewe, kikopo kidogo, wateka maji kisha watia birika kubwa, wataka kulijaza, kumbe lile birika ni baya la vuja. Ukitia kikopo kimoja utawanyika zitatu kule. Hala naambia kazi hii utaifanya kwa miaka mingapi mpaka uijaze ile birika? Ndio hunu mfano unenwao huku kwetu, ni kama kuteka mai kwa kitasi kutia birika mbovu. Tukipigana leo kutafuta mambo ya kutia vitamini tu akili leo, tunataka akili ifikiri vizuri, kuiboresha, tukasahau hizi za huku, ni makosa. Mfano mimi sasa naongeza katika fikra yake, nataka kuwafafanulia zaidi haya mambo. Katika ilmu falsafa kuna kitu wanafilosofi wakiita kanunu sababia au kanunu illiya, yani kwamba hunu ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuumba wapekeshwa kwa kanuni ya sababu na musabab. Kila kitu kina sababu yake, kila kitu ni maaluli na illa. Sawa, sitaki kujadili hapo. Kisha wanazuoni wakaja wakatwambia hii tunayoiita illa, tutukue mfano wa kanunu sababia na sabab na musabab rahisi katika mato yetu, tutukue mfano wa moto na kuchoma. Moto ni sabab, ni illa. Wafanya nini? Maaluli yake, musabab yake ni ihraq, wachoma, wateketeza. Ukitukua moto, ukitukua karatasi, ukachoma ile karatasi itafanya nini? Itachomeka. Kilichochoma nini? Ni moto. Kilichochomeka ni nini? Ni karatasi. Hiyo ndo maalul. Wasema wataalamu wa filosofi, ili chenye kusababisha, yani ila, sabab, kiweze kufanya kazi ya kutekeleza lile linalotakikanwa kusababishwa, ni lazima kuwe na sharuti muhimu. Katika hizi sharuti ni mambo mangapi? Matatu. Mathala, tukija kwenye mfano wetu wa moto, Jambo la kwanza waliita muktadhi, yani moto wataka kuchoma. Sharti ya kwanza, je, moto wenyewe unao uwezo wa kuchoma? Yani kimaumbile umeumbika kuchoma? Naam, bila shaka moto uchoma. Alivyoumba Mwenyezi Mungu ameuumba uchome, lakini Mwenyezi Mungu hakuyaumba mai yachome. Kwa hivyo muktadhi ya kuchoma iko kwenye moto, haiko kwenye mai. Ukitukua mai ukaung'ang'ana wataka kuchoma karatasi, tutakwambia wewe wasumbuka, wapigana na kitu hakina muktadhi. Mai hayana kamwe uwezo kabilia ya kuchoma. Kwa hivyo sharti ya kwanza, ili sababu iweze kuathiri katika athari zake, ni ile sababu yenyewe iwe na kitu huitwa muktadhi. Na wakariria muktadhi yamaanisha nini? Yani uwezo, utayarishi wa kimaumbile unauweza kuipa kazi ile kufanya. Kama moto umepoa muktadhi ya kuchoma, jiwe limepoa muktadhi kupasua, kwa hivyo likigonga litafanya nini? Litapasua, wa hakadha. Hiyo ni sharti ya kwanza. Lakini je, waja wana filosofi wanena, mujarradi wa kuweko muktadhi itafanya tu kazi? Yani mujarradi wa kwamba moto waweza kuchoma, utachoma tu? Wasema la, hauchomi. Lazima kupatikane sharti ya pili. Aha, sharti gani ya pili? Ukiwauliza hukwambia sharti ya pili ni upande wa kile chenye kutaka kuchoma. Muktadhi ni upande wa hiki kichomao, moto wenyewe. Hiki kitakacho kutaka kuchomwa kikosekane kitu huankuliwa adamul mani', kusiwe na pingamizi ya kuziwia muktadhi ifanye kazi yake. Mfano, umetukua moto, tumekwambia unao sharti ya kwanza, moto ni kitu kimaumbile kiko na muktadhi ya kuchoma. Umeitukua karatasi ambayo wataka kuichoma sasa kwa ule moto, lakini kwa bahati mbaya ile karatasi ikawa imepigwa na mvua ama imeanguka kwenye mai, ina mai ndani yake. Ukikiweka kibiriti utaiona ile karatasi yakataa kuchoma. Tatizo nini? Ni muktadhi. Wakwambia la, moto wachoma. Tatizo nini? Wakwambia tatizo ni karatasi tunaotaka ichomwe ina kitu huitwa mani', yani kizuizi kinaoziwia hii nguvu iliyoko kwenye moto kufika kwenye ile karatasi. Sasa kitu cha kwanza tunataka tuondoshe kizuizi, tuikaushe ile karatasi, tuiweke yuani. Yakisha kukauka yale mai yakaondoka, huambiwa sasa almani'u mafqudun, kizuizi kimekosekana, walmuqtadhi maujudun, na muktadhi wa kuchoma iko. Ukiiweka tafanya nini? Itachoma. Nafikiri mwanielewa vizuri samani. Bado sharti ya tatu, kuwepo muktadhi. Yashikeni vizuri maneno haya, sitaki kusomesha falsafa hapa, lakini nataka kuja kuwaonesha wakati tunapofikiri huwa mara twakosea wapi na mara twakosea wapi. Mbali na kuweko muktadhi wa kuchoma ambao moto inayo, na mbali ya kukosekana mani katika karatasi ambayo ni kavu, haina mai, haijatosha kuwa na hunu moto utaichoma hii karatasi. Nini? Ni sharti kuwe na ukaribu wa kimasafa aina fulani, wa ila huwezi kuwasha kibiriti hapa, moto umewaka, muktadhi iko, ukashika na karatasi mkono hunu kavu, haina mani, idhan mani hakuna, lakini moto utochoma hii karatasi hivi, wa ila utakuwa kama moto wa Juha. Kama makumbuka kile kiswa cha Juha alokwenda kwa mfalme kutaka kumthibitishia kwamba ule jamaa alobandikwa mwane si wake, alikuweko safari ameoa, akaambiwa mkewe amezaa, akaambiwa ni wake. Ndio yule Juha akamwambia, ngoja mimi nitakufanyisha, nitakujibia ili tatizo lako kipractical kwa mfalme. Akaenda nyumba ya mfalme nde, akaandika mawe, akawasha moto hapa, kisha akaenda kama mita 6 7 kule, akaweka sufuria kati ya chakula kafinika, kisha akahuwasha huu moto akiupepea huku akiketi, akaenda kifunua sufuria akitungia kimeviva ama hakiaviva. Asubuhi mpaka saa 6 mpaka jioni, mfalme kule amtia dhiki, amuona Juha mambo gani aliyafanya, akampigia yowe, akamwambia Juha, vipi wewe utapika vipi moto uko huku, yani muktadhi uko huku.
Na muktadha kinachochomwa kiko hivyo, hakuna qurb. Sharti ya tatu, sharti zije zikurubiane. Yani mnanena kifalsafa, sio mfalme alivyonena. Ndio jua naye akamwambia, na ile mimba iliingia iye mwanamume huko kwa tano na mwanamke huko kwa tano. Ala kulli hal, sasa wakati tunapokuwa tuweza kuwa muktadhi tunayo, ama ni andemando zaidi. Kuna wakati katika kufikiri tunakuwa hatuna muktadhi kabisa, yani maumbile ya kuweza kufikiri hakuna, kama mnyama. Tusisumbueni kumfundisha kufikiri, kwa sababu hakuumbwa kimaumbile awe ni kiumbe wa kufikiri. Kama moto uliumbwa kimaumbile uwe ni wa kuchoma, mai hayakuumbwa kimaumbile yawe ya kuchoma. Twaweza kutarajia kuchoma mai? Hatuwezi. Kwa hivyo kitu cha kwanza kuweza kuwa tatizo hakuna muktadhi, na mara nyingine yaweza kuwa tatizo muktadhi iko, lakini tatizo kuna nini? Kuna mania, kuna pingamizi. Muktadhi huja ikigonga ikirudi, huja ikigonga ikirudi. Sisi twaitia nguvu, twaiongeza energy muktadhi, lakini kumbe tatizo ni kwenye hii ngome inaoiziwia, mpaka tuiondoshe hii ngome. Tukiiondosha muktadhi itafanya kazi. Hiyo ni maana ya pili. Na mara nyingine yaweza kuwa muktadhi iko na mani hakuna, lakini sharti za ukaribu haziko. Suluhisho liko mahala pangine na tatizo liko mahala pangine, kama chungu cha juha na moto wake. Sasa hapa Sheikh Hassan Safar hafidhahullahu taala ameanza mazungumzo yake. Nataka sasa tumfuate, mkiwa hii mifano yangu miwili mmeyaelewa. Asema maneno haya, asema huyu mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kimaumbile ni kiumbe wa kufikiri. Na haya si maneno anayoyanena Sheikh Hassan Safar peke yake, wanazuoni wote wa falsafa na wa mantiq. Sheikh Mudhaffar pia akianda kitabu chake anena khalaqa Allahu al-insana mafturan ala tafkir, Mwenyezi Mungu akimuumba mwanadamu amemuumba ni fitra yake, ni maumbile yake kufikiri. Akili iko ndani, kama kwa nyuki ghariza iko ndani yake, na kwa mwanadamu fitra na akili ziko ndani yake, yani muktadhi iko ya kufikiri. Hataki kuambiwa mwanadamu ndo tukupe nguvu ya kufikiri. Nguvu ameshampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko ndani yake. Ameumbwa ni mafturan ala tafkir. Na hapa atuambia ndio fahuwa yakhtalifu anil mawjudatil ukhra. Sawa. Ehe. Pili asema wa idha kana tafkiru fitriyan, ikiwa kufikiri kwa mwanadamu ni jambo la kimaumbile, wa halatun tabiiya, na ni hali ya kitabia. Sasa itakuwa kukosekana kufikiri ndiyo tatizo, sio kufikiri ndiyo tatizo, kwa sababu la kimaumbile si tatizo, bala halitafutiwi sababu. Linaozingatiwa ni tatizo na kutafutiwa sababu ni jambo ambalo ni kinyume na kimaumbile. Niwape mfano mwingine rahisi. Mwanadamu, Mwenyezi Mungu akimuumba mwanadamu, afya, siha ni maumbile. Wewe huwezi kwenda hospitali kwa daktari kumwambia daktari, mimi sasa yao najisikia niko na afya mzuri, sishikwi na homa, sishikwi na kitwa, hala mpima nina tatizo gani? Daktari tukwambia shika ndio wende zako shekh. Hiyo ndio nature. Leo umeumbwa uwe na afya, usije kwangu ukiwa mzima. Na ndio ile huambiwa hazitafutwi sababu za uzima, hutafutwa sababu za nini? Sababu za ugonjwa. Atakwambia daktari, ukiwa mgonjwa ndio kwangu, ndio tutafute sasa kwa nini ulikuwa mgonjwa. Sasa sisi tusitafute sababu za vipi atafikiri atakuwa na nguvu ya kufikiri mwanadamu, hizo ziko ndani ya maumbile yake. Sheikh Hassan Safar ataka kufika hapo, asema tatizo liko kwenye mawani, haliko kwenye muktadhi.
Niwasomee ibara yake, asema wa idha kana tafkiru fitriyan lilinsani wa halatan tabi'iyatan tansajimu ma'a fitratihi, ikiwa kufikiri ni maumbile kwa mwanadamu na yaoana na fitra yake, wa adamuhu, lakini kutofikiri, halatun maradhiya, ndio hali ya kiugonjwa. Fama huwa sirru wa asbabu hadhihi alhalati almaradhiya. Kwa hivyo tutafute sababu za ugonjwa, tusitafute sababu za afya. Yani narudi, tusijiulize ni mambo gani yatamtia nguvu mtu afikiri, tujiulize ni mambo gani yanaomkosesha mtu nguvu kufikiri, yanaomnyima mtu kufikiri, yanaompinga mtu kufikiri. Tukiyajua haya, tukiyaondosha tu, automatic akili itakuwa na nguvu. Tusifanye kazi mara mbili. Haya ndo atakao kunini. Aljawabu, anena Sheikh Hassan Safar. Ma hiya alasbabu, kwa hivyo nini? Asema aljawabu, inna judhura hadhihi almushkila, mizizi ya tatizo la mwanadamu kutofikiri kabisa, ama kufikiri makosa, kama ile mifano yetu, mara akaenda kwa shekhe mahala sikwenda kwa shekhe, mara akaenda kwa mganga mahala sipa kwenda kwa mganga. Tatizo liko wapi? Asema tarji'u ila al-aghlali walquyudi allati tukabbilu aqlahu wa ruhahu. Tatizo asema larudi kwenye pingu, pingu ya mizita, nyororo na cheni ambazo zimemfunga mwanadamu akili yake na ruhu yake. Pingu zile asema tamnauhu, zinamnyima yeye mani. Iangalie mani, neno mani alilolitumia. Tamnauhu, zamnyima mwanadamu minatahassusi tabii, kwenda katika hali yake ya kinecha hii alomumba Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna kazi ya kumpa mwanadamu akili, akili ashapewa na Mungu. Sisi hatuna kazi ya kumpa mwanadamu nguvu ya kufikiri. Nguvu ya kufikiri ashapewa kimaumbile na Mwenyezi Mungu. Sisi ni kutafuta nguvu hii ikiwa haifanyi kazi na akili hii haifanyi kazi, ni mambo gani yanaoziwia? Sheikh Muzaffar, Sheikh Hassan Safar huyaita aghlal. Haya ndio hiyo Falnuhattimil Aghlal, kitabu chake akiita tuzibomoe pingu kwanza, tuziondoshe hizi pingu. Huyu akili katika jamii yetu ni kama mtu amezofungwa jela, amezotiwa nyororo, akajengewa makuta na sili za kila aina, kama ile khatama Allahu ala qulubihim au am ala qulubin aqfaluha. Tumezitia kufuli hizi akili, tukazifunga nyororo. Sasa zitatoka vipi? Kisha tunataka kuambia akili lazima ufikiri. La, ifungueni mando ile nyororo. Ndio Sheikh Hassan Safar aendelea anena, fatamnauhu min atahassusi tabii, hizi nyororo ndio zamziwia yeye kurudi katika kuhisi ile hali yake ya kinecha, walintilaqati alfitriya, na apate kuondoka kupaa katika maumbile yake. Akafika mahali fayastaslimu lilwaqi, kwa sababu nyororo zimemfunga huku na huku. Ndio pale akafika akasema watayende. Maana istislamu yani akasarenda, watayende hivi hivi anavyokwenda sawa sawa, sina la kufanya, sina suluhisho, sina kitu chochote. Hizi zote ni lugha za kusarenda. Umesarenda mbea nini? Mbea cheni ulizotiwa nazo, si cheni za mwili hapa, umetiwa cheni kwenye akili yako kisawa sawa. Wayakhdha'u lima yadur, na mwisho anyenyekee hali inavyoenda. Ndio game ustadhi, ndio hao wanenayo mara nyingine kwenye siasa, kwenye nini. Tutafanya nini sasa? Hatuwezi kuchange, hatuwezi kubadilisha hizi vitu. Hao watuambia ndizo game zinavyoenda, na mtezo watezwa hivyo. Tukitoteza sisi pia tutakuwa out of game. Sasa watatuteze na sisi. Wayakhdha'u lima yaduru hawlahu mutanazilan, akafika mpaka aka compromise, mutanazilan an aqlihi wa karamatihi wa hurriyatihi. Akaenda mwanadamu polepole kukubali nyororo hizi zimfunge mpaka aka compromise na akili yake na ile karama yake aliyompa Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani Adama, tuloisoma, ambao sababu yake ni akili na uhuru aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hapa sasa asema Sheikh Hassan Safar, safari yetu ya kuboresha akili, safari yetu ya kutafuta suluhisho la fikra vipi zifanye kazi kwenye jamii zetu, yataka iande kuzitafuta pingu, au kwa lugha ya kifalsafa ianze kutafuta mani, sio kutafuta muktadhi. Tusipoteze wakati kuangalia moto tutauengeza vipi uchome. Moto ushaumbwa, unao uwezo wa kuchoma, si kazi yetu. Tusitafute kuangalia mwanadamu tutamwongezea vipi akili, tutamwongezea vipi tafikiri. Tutafute kuangalia yanaomkataza kuitumia akili alionayo ni mambo gani. Kisha Sheikh Hassan Safar kabla hajaja asema, na mukitaka dalili ya hunu msingi. Sasa wana watu wanavyofikiri, sisi tunaweza kufikiri sampuli nyingine. Leo wewe waza ukaja ukapambana na tatizo ukalifasiri sampuli nyingine, ukalipotezea wakati sampuli nyingine, mpaka baada ya miaka 5 6 ukaiona wewe ulikuwa wafanya kazi ya utofu. Sasa Sheikh Hassan Safar atuambia hapa tubadilishe mwanzo mitazamo yetu, namna ya kuliangalia hili tatizo. Nuidu tafkir, tufikiri upya katika kuyaangalia matatizo yetu. Na mukitaka niwape dalili katika dakika nilizobakiwa nazo, napenda mutulie. Asema rudini katika mujtama wa kijahili, mujiulize madha sanaahu rasul, ni kipi alichokifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akaitoa ile jamii yake ilokuwa ikiitwa ni jamii ya jahilia. Na maelewa nikinena neno jahilia, jamii duni. Namna sisi tutakavyokusema leo tuna matatizo, tuko nyuma, sijui nini. Rudi katika mujtama wa Maka kabla hajatumilizwa Mtume, utakuta ni hivyo hivyo. Suala la kimsingi liko hapa, ni kipi alichokifanya Mtume? Wale watu wa Maka hawakuwa wapumbavu kiakili. Wale ile neno jahilia halikumaanisha jahilia ya upumbavu wa kiakili. Wale walikuwa ni watu Mwenyezi Mungu amewaumba kama binadamu wengine, wana akili zao timamu, wana fikra zao timamu, na kwa ajili hiyo ndio walikuwa wakiendesha mii yao, wakipanga biashara zao. Ni watu walikuwa ni wanauchumi, ni watu walikuwa wajua, na waangalie hata Uislamu ulipokuja namna walivyomsumbua Mtume katika kupanga strategies na katika kupanga mbinu na katika kupanga zitimbi. Kwa hivyo huwezi kuniambia kwamba watu wale walikuwa hawana akili ama watu wale walikuwa hawana fikra. Wanao. Tatizo walokuwa nalo walikuwa akili zao walizonazo na fikra zao walizonazo zifundiwe pingu, zitiziwe kwenye kirimba, hazina uhuru wa kutoka kufikiri nje ya boksi kama wanavyotuambia wenyewe. Hazina uhuru wa kutembea katika alhawau taliq kama anavyosema Said Muhammad Hussein Fadlullah, katika alfadhau taliq, katika open space ikatembezwa ile akili, sura yenye uwezo wa kusafiri. Wewe umeibakisha akili kwenye kirimba cha futi 4, ikienda hapa hugonga ukuta, ikirudi hapa hugonga ukuta. Vipi itafikiri itatumia akili hiyo? Sasa kitu cha kwanza alichokifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alikuja mwanzo akayajua maradhi yako wapi, tabana akiongozwa na mbingu, shakhasa almaradh kwanza. Na hii ndio tunasema atafkiru fi tafsiri dhahira. Sasa kama na fikra kwanza kujua tatizo ni nini, sababu za hili tatizo ni nini. Ukishakupata sababu, ushapata jibu, utakuja kwenye tafkiri ya pili, suluhisho ni nini. Akaja akapata tatizo ni pingu na suluhisho ni kuzivunda pingu. Kisha mwate mwanadamu atakusaidia, atatembea mwenyewe. Dalili ya maneno haya ni aya niloanza nayo iliyoko katika Suratul A'raf. Na nawaomba mukipata makini kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, mwende mkaketi muisome hii aya kwa umakini, muisikilize. Ni ndefu ambayo ndio tutamaliza nayo darasa. Nisimame hapa, sijamaliza maneno. Asemaje Mwenyezi Mungu katika Suratul A'raf 157 katika kutusifu sisi tunaomfuata Mtume? Anena alladhina, wale ambao kwamba yattabi'una rasula, wanaomfuata mtumi. Mwenye sifa gani? Annabia, Ambaye ni nabii al-ummia, kwa maana yake maarufu asiyojua kusoma kilichoandikwa wala kuandika. Alladhi yajidunahu, tena ni nabii ambaye kuna dalili zake wazipata fi Taurati, katika Taurati na katika Injil. Alladhi yajidunahu maktuban indahum fi Taurati wal Injil. Anafanya kazi gani mtume huyu? Yaamuruhum bil ma'rufi, huamrisha kufanya mambo mema, wayanhahum anil munkar, na huwakataza mabaya, wayuhillu lahum at-tayyibati, na akawahalalishia mambo mazuri, wayuharrimu alaihimul khabaitha, akawaharamishia mambo machafu. Mwisho wayadhau anhum israhum, akawapunguza mzigo walioitweka. Wal aghlala, na pingu, allati kanat alaihim, zilokuwa ziko juu lao. Ndugu zangu, mtu ulombebesha gunia la kilo 100 kisha umwambie akimbia, aweza kukimbia? Atakuwa sawa na mtu asobeba aliyomtupu? Kisha wewe umuone huyu mtu amekwenda kuangatishwa magunia mawili matatu ya 100 100, hizo ni 300, henda akianguka, we ung'eng'ene wamwambia kimbia tu, kimbia tu. Kukimbia anao uwezo huyu, lakini we hulioni tatizo. Huyu ana isra, ana mzigo ameibandika, hakupoa na mtu, ye mwenyewe huibandika mzigo ule. Baada ya kuibandika ule mzigo, nitakuja kwenye mifano ya jamii yetu, tumekwenda kuilazimisha mambo kisha tukezia upiga mayowe, ndoa ngumu, mfano ndoa ngumu, ndoa ngumu, ndoa ngumu nini? Kuna gharama za kupamba, kuna gharama sijui za kombe, kuna gharama za kutoleza nde, kuna sijui gharama za nini. Alowapa mzigo hunu nani? Mmeibandika wenyewe mizigo kisha mkomkezea ulalamika. Sasa tukitaka tutembee katika jamii ni kuitoa mizigo tukaitua mwanzo. Ndio atuambia wayadhau anhum israhum, huwatuza, huwateremsha ule mzigo walionao. Nani waliowapa huu mzigo? Nitakuja kukwambia. Ni mila, ni dasturi, ni inna wajadna abaana, tumepata mababa zetu nini hizo, nitakuja kuzieleza kwa urefu sana. Bado hii mada ndio itakayotumalizia darasa yetu. Wayadhau anhum israhum. Kitu cha kwanza Mtume amekuja kutupunguza huu mzigo tulioibebesha unaotufanya tusiwe wapesi katika kukimbia na katika kwenda haraka na kusikumbia kimwili, harakatul aql. Idhan likay takuna Sheikh Hassan Safari ataka kutuambia likay takuna harakatul aqli saria na nyepesi na ya haraka, upunguzeni mzigo mliouweka ambao hauna chochote. Bora kutia masanamu 313, mmekwenda sijui kuongeza nini na nini. Dini ni nyepesi sana, upunguzeni. Pili, kateni hizo pingu. Wal aghlala allati kanat alayhi. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza alichokifanya aliwapokonya Waarabu wa jahilia wa Maka na wa Jaziratul Arab, tuani hunu mzigo, tuani hunu mzigo, funguani, fungua hiyo pingu, fungua hiyo pingu. Alipowafungua pingu walitembea. Baada ya miaka 50 walikuwa hugonga Afrika na Europe, ambao ni kipindi kifupi sana. Ni kwa sababu gani? Tatizo halikuwekwa kwenye muktadhi, anavyotuambia Sheikh Hassan Safar, tatizo lilikuwekwa kwenye mane. Suala liko hapa sasa, ni pingu gani zilizofunga jamii zetu mpaka zikashindwa kuwa na nguvu za kufikiri na nguvu za akili? Ni pingu aina gani na mifano yake ni ipi? Haya insha Allahu taala, katika darsa itakayokufuatia kesho tutaendeleza mfululizo huu. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima na atupe taufiki. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.